Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Wakati bibi akipanga kuishambulia Irani, wakati bibi akipanga kushambulia vituo vya kinyuklia vya Irani, Irani imesema makombora yetu hatari sana, yako tayari kufanya kazi. Irani wanasema kwamba makombora ya Irani ya kizazi kipya yataushangaza ulimwengu na yako tayari kurushwa. Habari kutoka nchini Iran. Kamanda wa zamani katika jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC ambaye sasa ni mbunge amesema kwamba makombora ya Irani ya kizazi kipya yako tayari kuvurumishwa ili kutoa jibu thabiti na kali kwa shambulio lolote lile linaloweza kufanywa na Israeli kufuatia operation ya kulipiza kisasi ya operation ya Ahadi ya Kweli namba 2 dhidi ya utawala wa Kizayuni. Anaitwa Muhammad Esmaili Kosar. Amesema kwamba maeneo ya kuvurumishia makombora yako tayari kujibu kitendo chochote cha uovu kinachoweza kufanywa na utawala wa Kizayuni. Ulinzi wa anga wa nchi yetu kwa sasa uko katika kiwango chake cha juu zaidi na cha utayari kukabiliana na lolote lile. Aidha, amesema kwamba Irani bado haijaanza kutumia makombora yake ya kiwango cha juu, huku akiongeza kuwa iwapo kutakuwa na uchokozi wowote, kwa mara ya kwanza tutatumia makombora hayo ambayo nguvu zake za uharibifu zitashangaza dunia nzima. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani IRGC Jumanne usiku ilitoa taarifa likitangaza kuwa limeshambulia kitovu cha maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Palestina, yaani yanayojiita Israeli, ikiwa ni katika kujibu mauaji ya Shahidi Ismail Haniyeh, Sayyid Hassan Nasrallah na Meja Jenerali Abbas Nilforoushan. Yeye alikuwa ni kamanda na mshauri wa ngazi ya juu wa IRGC huko Lebanon. Operation hiyo kwa jina Ahadi ya Kweli ya Pili imetekelezwa kwa idhini ya Baraza Kuu la Usalama wa Taifa na baada ya kujulishwa kamandi kuu ya vikosi vya ulinzi na kuungwa mkono na jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na Wizara ya Ulinzi. Operation imefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Yes, Iran inasema iko tayari kuvurumisha makombora yake hatari sana ambayo yataushangaza ulimwengu.